Naitwa Joshua Edward, ni afisa habari kutoka taasisi ya Tulia Trust. Siku ya leo tupo wilayani Rungwe kwa lengo moja tu, kwa maana kwamba kukabidhi vifaa vya michezo ambayo tunatarajia kuanza kutimua vumbi siku ya kesho tarehe 16 mwezi wa 11 2023. Na michuano hii inajulikana kama Tulia Trust Cup ambao huwa tumekuwa tukiifanya mara zote. Na kwa msimu huu utakuwa ni msimu wetu wa sita, kwa maana kwamba kufanya mashindano haya ya Tulia Trust Cup hapa wilayani Rungwe. Na tunategemea kuwa na takribani jumla ya timu 32, kwa maana kwamba timu 16 wilaya ya Rungwe, halmashauri ya Rungwe, lakini timu 16 halmashauri ya Busokelo, ambapo washindi wawili watatakiwa kutoka Busokelo, lakini washindi wawili watatoka Rungwe kwa ajili ya kupata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa unaona namna ambavyo timu zimejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba wanaibuka kuwa washindi kwa namna yake kwa kila timu. Na haya mashindano yamekuwa yakisimamiwa na sisi Tulia Trust, na msimu huu mashindano haya yatagharimu jumla ya shilingi milioni 20 za Kitanzania, kwa maana kwamba kuanzia kwenye zoezi zima la uandaaji mpaka kuhitimisha michuano hii, ambapo mshindi wa kwanza kwa maana kwamba ya zawadi atapata shilingi milioni 3, mshindi wa pili milioni 2 na mshindi wa tatu atapata kiasi cha shilingi milioni 1. Kwa hiyo kama kutakuwa na zawadi zingine basi nadhani tutakuja kusema ama siku ya fainali itakuja tazungumzwa, kwa sababu tunaamini mbunge wa jimbo la Mbeya mjini ambaye ni Dr. Tulia na mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye kwa sasa ni rais wa mabunge duniani IPU, hana jambo dogo. Jambo lolote analolifanya huwa anafanya kwa ukubwa, na tunaamini siku ya fainali huenda likatokea lolote, kwa maana kwamba zikatokea zawadi zingine za kuwapa wenzetu ambao wanakwenda kushindana kuanzia siku ya kesho.
Naitwa Mwalimu Enzi William Seme, afisa utamaduni, sanaa na michezo wa halmashauri ya Rungwe, lakini ni mdau wa karibu sana na taasisi hii ya Tulia Trust tangu tulipoanza hizi program za kuifikia jamii kwa njia ya michezo na utamaduni. Siku ya leo ni furahi nitoe shukrani zangu za dhati kwa taasisi ya Tulia Trust kwa kuwa wa msimu mwingine tena ni msimu wa sita mfululizo ambao wanaendelea kutuletea michezo hii ambayo inashirikisha timu zetu ambazo zipo katika halmashauri ya Rungwe, lakini pia na halmashauri ya Busokelo. Na kwa maana hiyo maana yake ni wilaya ya Rungwe nzima. Sasa sisi kama wasimamizi wa shughuli za michezo tunapata faraja sana kwamba tayari moja ya malengo yetu ya utumishi katika tasnia ya michezo yanakuwa yanatimia kupitia mfadhili wetu ambaye ametushika mkono tangu tumeanza hadi sasa. Kwa hili tunampongeza sana na tunashukuru sana, na niwahamasishe sana wana Rungwe, wapenda michezo wote kwamba tumepata sehemu sasa ya kwenda kuburudika. Kuanzia kesho ratiba inaanza kutekelezwa. Timu ambazo tumezisajili, timu 16 za Rungwe zitaanza kumenyana ili kupata washindi wawili ambao wataiwekesha halmashauri ya Rungwe kushindana na halmashauri ya Busokelo ambao nako pia wana timu zao 16 ambazo nao watashindana kuanzia kesho hiyo hiyo. Na kama alivyosema wenzangu kwamba tunatarajia mashindano tuhitimishe rasmi siku ya uhuru wa nchi yetu, siku ya tarehe 9 mwezi wa 12. Hii ndio itakuwa siku pia ya kilele cha mashindano haya ya Tulia Trust 2023.
Kwa majina naitwa Mwalimu John Mnyamata, ni mwalimu wa Tukuyu Sekondari, lakini kwenye hii idara ya michezo mimi ni kocha wa timu ya walimu Rungwe Teachers. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo ambapo tumeweza kukutana na jopo hili la Tulia Trust. Awali ya yote pia nimshukuru Mheshimiwa Spika Tulia Trust Ackson kwa kuweza kufadhili haya mashindano. Lakini pia tunaona ni jinsi gani anavyoenda kukuza vipaji kuanzia katika ngazi ya wilaya. Pia niweze kumshukuru afisa michezo wilaya ya Rungwe kwa kuweza kuwa nasi, kuweza kuhakikisha kwamba tunaendeleza michezo katika wilaya yetu. Lakini lingine ni vishukuru vilabu ambavyo vimejitokeza kwa ajili ya hii michezo, na nimwahidi kabisa mheshimiwa kwamba michezo hii inaenda kuwa ya amani na utulivu na kuhakikisha kwamba tunapata kitu ambacho yeye mwenyewe alikitarajia.